Unarudi leo Singida, sio?
Tarudi kesho.
Kesho.
Ndio.
Umeshaona namna ya kupima hapo. Kwa nini nisikupe kipimo ukaenda kupima kuliko tukapata majibu hapo ambayo ya kinyume? Maana haya tumeweka tonye mbili wakati tonye inatakiwa ni moja. Lakini hata hivyo naonyesha uko wiki sana, yani ndio kama unaanza ni kupata hii. Inataka time, yani tupate muda mzuri wa kupima.
Ndio.
Halo. Salamu. Kwenye maji, kwenye maji. Mm. Mm, mm, mm. Ndio.
Daktari,
Mm.
niko na yani, naomba unisaidie, yani nimeteseka sana. Nilipata shida tangu mwaka 2007.
Mm.
Nimejaribu miaka nyuma, sikutaka mimi kuingia kwenye ile hii ya serikali.
Mm.
Nimehangaika sana na dawa ya asili miaka mingi kama karibu 10.
Mm. Mm.
Ikafika mahala kwa mfano mwaka jana nilikuwa sana tumbo, nikawa nimekata tamaa kabisa.
Mm. Mm.
Kaonekana mke akasema basi ni afadhali uache hizo nani ya asili uingie kwenye nani. Kwa hiyo nikawa nimeanza mwaka jana tangu 2007 mpaka mwaka jana baada ya kuugua sana ndio nikawa nimeanza hiyo ya serikali.
Mm. Mm.
Ndio. Ni kitu ambacho hata mimi moyoni mwangu nilikuwa naikataa kabisa ile nani ya serikali. Sasa kwa sababu nilikuwa nimefikia katika hali ngumu, ikanilazimu niitumie.
Mm.
Kwa maana mpaka sasa nina mwaka mmoja na miezi kama 4.
Mm.
Ndio. Naomba msaada ni kama yaani nilikuwa nasema mimi siku zote nasema kama wengine wamepona, kwa nini mimi nisipone? Mimi maana ina
Hii dawa umetumia kwa siku ngapi ambayo nilikupa mimi?
nilianza tarehe 3
Mwezi wa ngapi?
mwezi huu.
Mwezi huu.
Ndio.
Haya, hadi leo ni siku ngapi ambazo umetumia?
Hadi leo na maana ni kama siku 20 na ngapi, tarehe 3 leo 20, ni kama siku 20.
Kama siku 20.
Ndio.
Mm.
Na nimenywa kwa bidii sana. Kasoro tu leo kwa sababu nimekuwa safarini ndio imeniletea, imenivurugia ratiba.
Mm. Kwa nini usingetembea nayo kwenye chupa hivyo kipaki gari kama?
Ile ya nani ninayo. Changamoto niliyopata uji sijapata. A49, lakini ile nyingine ya maji na shida kwa sababu ilikuwa uliniambia iwe ya moto.
Mm.
Ndio. Sababu siku zote hizi nilikuwa nakunywa ya moto, nachemsha mwenyewe na kunywa ikiwa ya moto.
Mm. Mm-hmm. Hasa nikusaidie vipi? Labda unachotaka wewe nikusaidie vipi? Hebu nifafanulie kidogo.
Yaani nasema nisaidie namna ku nani, hata kama naongeza dawa sawa tu.
Mm.
Yaani mwongozo.
Tatizo naloliona mimi
Ndio.
kwa wengi, sio wewe peke yako, nashindwa kuelewa tatizo ni nini. Mtu katapeliwa, mtu akapoteza wakati, anapata dawa ya uhakika, hayuko makini kuitumia, anakatisha muda, alafu baadaye anasema na miezi miwili sijapona. Sasa bado nafanya research yangu kichwani, tatizo ni hivi donge au tatizo ni uelewa tu wa Mtanzania uko katika kiwango gani? Kuna wengine yeye ndio ananikumbusha mimi, Msigwa, tarehe fulani mimi na wewe tunakutana, na tarehe fulani Nimepima, kipimo changu kinasema hivi, nini tufanye?
Ndio, ndio,
Sawa. Unamwona kabisa huyu kweli yuko serious na hili jambo, kweli linamkera. Mtu mwingine anamwambia bwana, tupime kwa wiki. Maana kupima kwa wiki ni kuona, je, wiki ya kwanza umetumia dawa, kuna kitu gani kimepatikana mwilini?
ndio,
Kuna sababu ya kuongeza?
ndio, ndio,
Kuna sababu ya kupunguza? Tunashauriana. Sawa.
ndio,
Unakutana na mtu ambaye mimi na mwezi mmoja sijapima, sijafanikiwa. Hujafanikiwaje? Anakueleza juu chini chini juu, mpaka unamtizama unasema jamani, huyu ni mtu mzima kweli? Unashindwa kuelewa. Sasa mtu mwenye kutaka kusaidiwa, yeye mwenyewe anaonesha juhudi zake, umakini wake juu ya tatizo lake.
ndio,
Wazaramo wanasema ukibebwa na wewe ujishike. Sasa ukishabebwa wewe unajiachia, tatizo linakuwa liko hapo. Kwa mfano, sasa saa 2 mimi ndo muda wangu wa kutoka, lakini leo nilikuwa na kazi nyingi. Unajua leo sijapandisha kipimo chochote kwa sababu ya kazi nilizokuwa zimenibana.
kweli,
Sasa umekuja saa hizi imelazimika, nimekubali tupime, nimeongeza maji kinyume na taratibu, lakini bado kipimo chako kinasema wiki. Tizama ukiona. Simama tu usikitoe, mimi nakirekodi. Oh. Hii ni dakika 7 inasema mstari uko wiki. Yaani mstari unaonekana kabisa umefifia.
ndio,
Tafsiri yake mzigo uliokuwa ndani ya damu ni mdogo. Ndio.
ndio bwana,
Mdogo. Sasa unaweza kwa kweli watu wanahangaika, wanaenda kwa waganga hawa, waganga, waganga, lengo wanatafuta kupona. Na waganga wanachukua udhaifu wa wagonjwa kwa niaba ya maisha yao au kipato na kadhalika. Hatuwezi kupinga.
ndio,
Ipo, hata mimi nahadisiwa sana maneno wengi, kuna mganga yuko Arusha, kuna mganga yuko Temeke, kuna mganga yuko Mwanza, kanifanyia hivi, kanifanyia hivi, kanifanyia hivyo. Lakini kwangu mimi nahitaji ushahidi wa kipimo.
ndio,
Unilaumu kwa vipimo, kwa rekodi, unipongeze kwa rekodi.
ndio,
Sasa mimi sishindwi kumsaidia mtu, nasaidia watu wengi sana sana, na ndio maana naona bado nipo. Lakini kwa kwamba leo nimetumia dawa hii, hii sikutumia. Wakati chupa inauzwa shilingi 10,000.
ndio,
Unaweza ukaweka uji wako kwenye chupa, ukaweka kwenye begi. Siku hizi wote tunatembea na mabegi.
ndio,
Ikifika time unapaki gari yako au unafungua chupa kwenye basi unakunywa. Anakukera nani wakati ile ni afya yako?
ndio, ndio, kweli,
Sasa ni tatizo ambalo lipo kwa wagonjwa. Wagonjwa wengi wanalalamika lakini hawana sababu ya msingi ya kulalamika. Ukisikiliza unaona kabisa hapa kuna tatizo. Sasa sielewi tatizo ni vile vidonge au tatizo. Maana leo nilikuwa napata kesi South Africa, mtu kachanganyikiwa kwa kula vile vidonge. Kanipigia simu, wanalia, wananihadisia. Nikaendelea kuchunguza hiyo ili kuweza kujua. Lakini sio wote, kuna wengine wako makini kweli, yani wananikumbusha wao, bwana Msigwa, siku fulani tunakutana, siku fulani nakuletea ripoti ya kipimo chako. Unaona kabisa huyu hata ukiingiza nguvu ya kumsaidia anajielewa. Kuna mtu mwingine unamwambia niletee kipimo tarehe fulani, anakuja baada ya mwezi mwingine na hakutumia dawa vizuri. Sasa unashindwa kuelewa huyu mtu kichwa chake iko vipi, au anatumia dawa ili atafute neno, bwana mimi sikufanikiwa, ili aweze kusema na yule naye tapeli, na huwezi kujua. Sasa hiyo ndio shida ambayo naiona kwa wagonjwa ambao ni wengi. Halo. Naam. Nzuri. Unaweza ukanipa dakika 5? Nisizidi 5, lakini na kazi nyingine itanichukua time kidogo. Unaona?
Kwa hiyo mimi sishindwi kusaidia, lakini nionyeshe ule umakini wako. Kwa mfano unasema tarehe 20 ndio first tunapima.
Ndio.
Sasa nakushauri nini wakati dozi ni mwezi mmoja na wiki 2? Na maana ungepima ndani ya siku 7 zile,
Ndio.
nikwambia rafiki yangu, hebu kula kitu fulani, hebu fanya hivi, hebu ongeza maji au fanya hivi. Kwa mfano hapa kipimo chako cha dakika 11, mstari bado uko wiki. Kwa uzoefu wangu mimi, maji madogo,
Ah, maji ni kidogo.
maji unaokunywa ni madogo.
Sawa.
Sawa. Sasa hili ningelijua tokea mwanzo, ina maana tungefika tarehe 20 majibu ni mengine.
Ndio. Ah,
Sasa hili ndio tatizo la baadhi ya watu. Unaweza ukawa unamlaumu daktari au mganga au tabibu au vyote mtakavyomuita, lakini kumbe tatizo lile liko kwako.
labda pengine.
Tatizo lile linakuwa liko kwako. Sasa mimi leo tumepima leo tarehe 22, umeandika hapa mwezi wa 8. Mimi ningeomba tupime tena ndani ya siku 7 kutoka leo.
Ndio.
Je, tuone tuko pale pale wiki au mstari umerudi au tumetoka kwenye wiki tuko kwenye negative.
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Tukipima hapo tunaweza kujua sasa tufanye nini ili mwezi ule mmoja na zile wiki 2 hii biashara hiyo imekwisha. Tusikae tunazungumzia biashara moja mwezi mzima, miezi miwili. Mimi sifikiri kama inaweza ikawa nzuri zaidi. Nzuri zaidi. Na unasema unaenda Singida kesho asubuhi, si ndio?
Ndio, ndio, ndio.
Okay.
Tumekuja kufuata, kuna material ya nani ya hospitali. Tunafanya kazi kwenye hospitali.
Unafanya kazi kwenye hospitali.
Ndio.
Sasa nyinyi mnatufanyia kazi kwenye hospitali huko. Hivi hakuna kipimo ambacho tarehe zake zinafanana ambao unaweza hata wewe ukapima? Sasa wewe uko hospitali unakosaje kupima? Una marafiki wako hospitali, unaweza ukampa nesi au umekuja kuchukua vifaa, unakosaje kipimo? Na ndio uko unafanya kazi kwenye hospitali.
Yaani dokta, ndio, ndio.
Sasa asiofanya kazi anakuwaje? Kama wewe unafanya kazi kwenye hospitali upate kipimo cha kupima, inakuwaje?
Yaani shida dokta, nijaribu kufuatilia hata mimi kipindi cha nyuma vipimo vingi kama unavyosema tarehe ndo kama hivi zinayumba yumba.
Kwa nini sasa uhoji na wewe ndio uko humo?
Sababu wale madaktari ukiwahoji bado wanaona kama kwa nini unahoji na
Sasa hivi hauna rafiki daktari ambaye unaweza ukaongea naye taratibu au kumpa chochote ili akupe ukweli kwa hapo?
itabidi nitafute.
Maana ungetafuta tu, ungetafuta daktari. Sasa mwenzetu, kwa nini hii inasema hivi, kwa nini inasema hivi?
Ndio.
Ili wewe unajua unachofanya.
Ndio.
Na vifaa gani mnachukua vya hospitali?
Hapa sisi ni mafundi, nipo na fundi mwenzangu nimemwacha huko. Sisi ni fundi wa tunaweka umeme kwenye hospitali.
No.
Ndio.
Bado tu ni mtu unaweza ukazungumza na madaktari mkaelewana vizuri tu mkazungumza. Na kuvumilia, kwa sababu unaweza kumwambia bwana unamsumbua. Akiweza kupata daktari ambaye anaweza akakubali mkazungumza naye taratibu akakuelimisha ukaelewa. Halo. Halo. Hali yako? Salama. Yeye mwenyewe tu ananiambia atafanyaje. Yeye ni mtu wangu huyo bwana, tumekuwa naye muda mrefu mpaka tumemaliza. Kwa hiyo mwenyewe.